Sina habari yake, sijue iko wapi, Beno iko wapi, sijue. Waliniambia kama Beno problem, waliniambia kama Beno problem yake ni nini, anaomba pesa yake wakati alisinya contract. Wakati alisinya, si wanawapatia pesa. Wala walisema kama walimpatia nusu na watampatia nyingine. Na ile nakwambia wachezaji wote Makambo, Faisal, Kaseke, Ngasa, wote wiko namna moja mwile ile situation. Sababu gani wao hawaende kutoa sema coach, wakati tulisinya walisema hivi mpaka leo tuyapata. Beno yeye alisema mimi siwezi enda mazoezi kama hawanipatie. Wakati mimi narudia Kongo wananiambia Beno wanampigia simu, wanampigia simu hawampata. Mimi siwezi pigia mchezaji simu. Sinaliwaambia hapa tunaisha cheza mechi karibu 12. Kevin haiko, Makambo haiko, Manani haiko, tunawina. Siwezi dilia mchezaji mimi kukufuata sababu una uligoma. Nalimfuata wakati mbele ya match ili tulifanya moja kwa moja ndanda. Beno alitoka hotel saa 7 ya usiku. Wanakia kunilamusha naisha lala, coach, coach, coach. Beno anaenda. Oh, Beno anaenda fuata umwite. Ule mtu wa security anaenda anamrudisha na doctor wanakuja mchumba yangu. Wananiambia, namuuliza Beno nini? Oh coach, unajua waliniambia pesa hivi na mimi naambia Beno, unangoja saa 7 ya usiku? Tulikula hapa saa 1:30, au kia kuniambia sema coach, niko na problem natafuta enda. Unangoja saa 7, watu wote washalala, utoke wende. Unasikia? Ile match deja. Okay? Maintenant yeye alifanya vile, wengine wote hawa wanawaambia namtaya majina, wote wenyewe walisinya mwaka huyu. Wote biko na situation moja sawa ile. Hakuna moja wewe walimlipa. Unasikia? Wote wanangoja. Bo, sasa yeye leo mpaka leo aende, leo anakuja kuniambia sema agents wa Beno njoo ule mtu wa nani wa Simba ule nani? Secretary wa Simba njoo agent wa Beno. Ile inakuwa hatari. Inakuwa hatari. Kama wewe agents wa mchezaji wa Yanga njoo ukue agents wa mchezaji wa goalkeeper wa Simba. Eh? Mimi washabiki nikawaambia vile hawatafurahi. Agents wa Beno njoo ule mtu wa Mbeya, ule unani wa Simba ule. Mimi sijui jina yake, mwana wananiambia juzi wakati tunaenda kucheza match ya kirafiki za coach, una agents wa Beno ni nani? Ni ule nani wa Simba ule, kama secretary kama nani wa Simba. Mimi aha. Goalkeeper wetu agents wake nani wa Simba? Eh? Mimi bashabiki hata mkaambia washabiki watasema coach. Kweli mie sina habari yake mpaka leo, na kulapia Mungu sijue tokea naenda Kongo mpaka leo. Ile siku nalimuona Beno ya mwisho njoo ile mechi ile yenyewe alitoka saa 7.
Sasa ukiwa kama kocha kwa mfano kama unampa ushauri gani sasa ukikutana, yani kwa mfano wakikupa na umpigie simu Beno?
Ndio akanipa nimpigie simu. Ya kwanza sitampigia. Unasikia? Yeah. Kevin si alienda. Mimi nampigia simu. Wakati sipigie Kevin simu nimpigie Beno.
Sasa ulikuwa mshauri mzuri katika kitu.
Mshauri gani? Mshauri aje mazoezini? Hakuna, hakuna. Mbele angetoka mbele ya kufanya vile anakia kuniona. Coach, matatizo yangu ni hii. Hivi hivi hapo. Kweli ngoja wanifanye hivi nifanye hivi. Mimi wewe mwenyewe unatoka, unaenda, unafunga simu au jibie mtu. Coach Zahera hawezi kuja kukupigia simu.
Kocha. Subiri. Jamani. Time is over. Mnamfuata hivi, ongeeni naye, mnaenda naye taratibu, muulizeni maswali ya kocha. Muda umeisha.
Sawa.
Mkapumzike sasa hivi.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.